Bashiri Mechi.
Si kweli?
Mapema.
Na akatulia. Kwa hiyo Bashiri Game tutazipokea simu wadau mbalimbali wakibashiri ligi zitakavyokuwa, na pia tuendelee kusema nao mitandaoni na pia kutupigia simu. Lakini kabla ya hapo, kipindi kizuri, napenda sana hizo jezi. Laki jamani, achana na kocha Peter Okidi kabisa. Kuoba Duncan.
Ambia huyo anajiita ati Duncan Kwoba, ati kocha bila timu. Sasa yeye anataka kazi ya Shabana. Lakini hana karatasi.
Okidi aki. Sawa, tunaanza na nani? Prediction?
Top student.
Tutakuwa tueleza.
Eh?
001 kawaida 00.
Index 1, index 1.
You did so well. Congratulations.
Wiki jana.
Namkimbiza.
100%.
Thank you. Sasa inafaa hapo next Monday nimevaa pia yangu ya SportPesa League.
100%.
Manake nilitoka number 1 kwa Bashiri Game. Sasa
You're doing good. Kwa hiyo anasemaje producer ana nani? Ndio hiyo.
Atatuwekea tu, ndio ishatuwekea.
Ni mmoja tu.
Arocho amesema City kuipiga Villarreal ilisha.
Arocho one.
City walishinda.
Last week ile.
Walishinda. Arocho uligonga ndipo.
Yeah. Aha.
PSG ilipiga Leverkusen uligonga ndipo.
Aha.
Arsenal ilipiga Atletico uligonga ndipo.
Aha.
Chelsea GG uligonga ndipo. Newcastle ilipiga Fulham uligonga ndipo.
Aha.
Hii ndio ilikuangusha.
Liverpool.
Hii tu moja, sio?
Na Man United pia ikamwangusha.
Man U GG alipata GG.
Aha.
Eh?
Man U Brighton GG ilikuwa.
Silikuwa jiji.
Alipata.
Alipoteza Liverpool na Man City.
Na timu mbili pekee.
Hiyo ni 80, 80%.
Na Rocho tunakumbuka City mabao mawili alikataliwa na VAR.
Ni
Hakuna kitu kama hiyo.
Anasema alikataliwa na VAR.
yeah, tunajaribu ku
Kupoteza alipoteza, lakini si kwamba anamwibia. Tunajua alipoteza lakini
ni vile mambo yalivyoenda.
Hata ukiweka kwenye SportPesa huwezi waelezea.
hiyo imeisha. Namueleza tu Arocho kwamba mabao mawili yalitolewa na VAR.
Yani hiyo beti yangu ilikuwa inaenda kuingia ikakatikiwa hapo katikati.
Na VAR. Kuonesha kwamba ingekuwa kitambo bila VAR.
80%. Toa ndani Santa.
80% index
80.
80% clean.
number 1.
Umetoa hizo mbili nimekubali, lakini bado ni 80. 001 si index 1 001.
I say.
Haya, tuendelee.
Man City Villarreal GG ilikuwa
Hakuna.
ilishaje?
Silivisha 2-0. 2-0.
Walipoteza. Good. Kwa hiyo hiyo nimepoteza. PSG hiyo ndani iko.
GG ilikuwa, Arsenal GG haikukua.
Arsenal haikuwa, nimepoteza mbili. Chelsea GG ilikuwa ilishinda.
Newcastle alishinda, Chelsea GG,
Brentford Liverpool GG ilikuwa. Man U GG ilikuwa. Aston Villa GG haikuwa.
Man City haikukua.
Kwa hivyo 5. Sio? That's 50 eh? Haya.
60 60 tusikupokonye.
60. Ni 60.
Alama zako tusikupokonye.
60 not bad. Unakumbuka wiki ijayo hali yangu ilivyokuwa?
Hey.
Ilikuwa mbovu.
Ilikuwa mbovu.
Lucky wacha kuangalia hii side.
Ilikuwa mbovu.
Ndio hali ya game.
Haya, Katela mwenyewe. Katela mwenyewe. Katela. Haya, Man City ipo, PSG ipo.
Iliwi nda Arsenal GG toka hapo mapanga le.
Hiyo ikakataa. Chelsea XGG ipo. Newcastle Fulham ilikataa. Ilikuwa
GG ipo
Ilikia.
2-1 ipo.
tu. Liverpool bala,
Hiyo tu. Hiyo ilikuangusha.
Ay, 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 ay.
Man U ipo, Man City ipo.
Man U ipo. Man City waliumwa.
Waliumwa.
Saweka tu.
Si
Waliumwa.
Like 2 Man City.
waliumwa.
Waliumwa.
Kwa hivyo ni 60.
Eh.
60.
Umedrop.
Metai.
You missed tuition last week.
You must to
Na unajua Rocho, mwanafunzi kama mimi ambaye wajua nilikuwa na 1% na nimekuja 60, wewe unapigiwa makofi.
umepanda makofi.
Lakini wewe ambaye ulikuwa 100 na umekuja 60.
Lakini unaweza kuwa ulikuwa 1 lakini uliibia.
Report back.
Sasa unataka
Report back.
So
upigiwe makofi ya nini?
Report back with your parents.
wewe ndo mwalimu atadeal na wewe.
Report back with your parents.
Haya, tuende kwa Landa in absentia.
Mm.
GG ya kwanza ikampiga nje, ikaingia, ipiga nje,
Over ikaingia, GG kampiga nje, over ikaingia,
Hey.
ingia, ingia, kaingia, ikaingia, ikamtupa nje.
GG kaingia, over ikaingia, over ikaingia, GG kampiga nje.
Tano.
Kobole, not bad.
Kobole.
Majiji na maova yalikuwa mengi.
For a student like Tony Kwalanda, it's not bad.
Ana absenteeism.
It's not bad.
Absenteeism.
And that boy is genius. Haji darasani lakini exam.
Amejaribu. Lakini bado anangoa.
Hebu tuone wanafunzi ambao wana attend classes. Haya, Man City ndani, PSG ndani, Arsenal ndani,
Arsenal
Ndani.
GG ndani, Newcastle ndani, ndani, Bright, hiyo tu.
ndani, Newcastle ndani, GG ndani.
Na hizo mbili pekee.
Na hizo mbili.
So 80
Sita 6 6 out of 8.
6 out of 8.
Yeah. Good, good, good job.
Good, good, good try.
Kawaida.
Ukitulia tu, don't make noise.
This young man,
When mwalimu is teaching, keep listening. You are a bright student.
this young man, he can perform.
If only distraction.
Akiwaje distraction, He can perform.
If only you minimize noise. You are very intelligent, young man.
You say there's some capabilities.
No. The company is keeping. Ndio inamharibu.
But mwalimu, there's potential.
There's potential.
Ai. Sawa. Kwa hiyo tumalize na prediction za wiki ijayo kabla ya kupokea simu, sio?
Ndio.
Yeah.
Naam.
Arocho ulisema hii Shabana kupiga Ingwe, Spurs Chelsea GG, Liverpool kupiga Villa, Nottingham kupigwa na United, Real kuipiga Valencia, Atalanta
001. Shabana FC Leopards. GG. Hapo sasa.
Atalanta.
AC Milan GG, Arsenal kuipiga Brighton.
Amesema
Marking scheme.
Brighton kuipiga Arsenal.
Brighton itapiga Arsenal.
Marking scheme.
Marking scheme.
Ndio hiyo.
Haya.
Santa.
Marking angoa.
Na Kaloni, kumbuka nilikwambia kama kuna mechi ambayo naona Arsenal atapoteza ni hiyo ya Brighton.
Scheme.
Kuna utelezi. Haya, twende kwa Katela.
Katela the Messi.
The average.
Amesema weka kauleni.
Kauleni.
No, the average Katela.
Ameweka
Oh, okay, sawa.
Okay.
The improved Kauleni.
Katela.
The improved.
The perennial loser.
Haya, mimi Lucky aliniconfuse nikaipa Ingwe kupiga Shabana.
The improved.
Spurs Chelsea London Derby GG, Liverpool kupiga Aston Villa, wamekuwa na utelezi.
GG. I shake my hand.
Sawa sawa.
Na itatokea.
Unajua mwajidanganya. Endeleeni kujiliwaza.
Utujui.
Sawa bwana.
Tuendelee tukae kwa mada.
Lakini mwisho kuna mtu alisheki mkono wangu hapa, alienda na pesa zangu. Haya, Man U, si bilimia.
Na si bilimia.
Man U Forest GG, ile defense ya Man U.
Hiyo Defense United.
Haya, Real kuipiga Valencia, Atalanta AC Milan kesho itakuwa live hapa Radio 47
GG.
Ndio.
GG, alafu Brighton Arsenal GG. Niliogopea ule ugumu wa Brighton. Arsenal hawakuwa wazuri vile dhidi ya Palace, lakini ndio hivyo. Sawa, tuende kwa
Okay, ameweka ya Kolanda.
The
Tony wa Kwalanda.
Landa.
Kwalanda.
Yaani huyu kijana haji class lakini ana submit exam.
Exam.
Amesema Leopards Shabana GG, Chelsea over, Liverpool over,
Over Liverpool over Man U
Ni muoga.
Man U GG, Real kushinda Atalanta GG, Arsenal win.
GG, Real GG, alafu Arsenal twin.
Not bad. Twende kwa nani?
Chekewa.
Lucky.
Na producer leo ananiweka tu namba last.
Lucky.
Best of the best.
Lucky tulisema company,
Ingwe kushinda
Kawaida.
company, company.
Chelsea GG, Liverpool win, Man U win kupiga Forest, Real GG, Valencia, Atalanta GG, Brighton GG.
GG.
Tutaiangalia Jumatatu panapo majaliwa. Twende kwa
Perennial loser. Winner.
Amesema unairuka Shabana yako GG GG.
Sasa hizi majiji.
GG tu.
Yeah. 2-1, 3-2. Spurs Chelsea, umepa Chelsea.
Tottenham, Chelsea,
Liverpool GG, Man U win, Real win, Atalanta GG, Arsenal win.
Liverpool GG.
Pigeni picha hizi predictions zote hizi.
Hapo kwa Tottenham na Chelsea, ati Chelsea. Tottenham amepiga Everton kama anamuua.
It's possible, it's possible.
Hii ni yangu, si yako.
It's possible.
Nimeongelea yako.
Yeah.
Nimeongelea yako.
Kaa tuna yako.
Go to Monday tafadhali Lucky.
Laki tumesema if you minimize noise
If you change your
Ukiminimize.
you'll perform.
Nimetumiwa harafa ati pale kwa Chelsea.
Na nani?
na nani?
Wewe umejitumia Rafa.
Si msikilizaji.
Soma. Na goja nionyeshe sai tuwekele sai ngumi.
Anaitwa tuwekele ngumi gani?
5,000
Bao 5 weka.
Ngumi ya ngumi ama
ndio ngumi. 6,000.
Hata hiyo ngumi inaweza toka.
Hata Clarence Mwakio yule wa Tonglimudu anasema Lucky anaweza sana mchezo wa mangumi na karate. Alivyomuona studio huyu ni wa Tonglimudu sio wa football.
Tulikuwa na challenge pale Mombasa, nikamwacha kama amepiga utambi chini. Mambo wangu.
Aishwa.
In a blink of an eye.
Haya. 0793 047 047 ama 0783
047 047 047 047.
ama line nyingine Lucky, nimeona line tunazo tatu leo. Kuna ya television pia unaongezea hapo. 07.
Tutakuwa nawekewa pale chini.
Haya. Usisahau X TV4, at TV47 News na TV47 Kenya FB na YouTube ndio hiyo 0795 045 864. Tupigie simu, toa ubashiri wako bwana. Unakubaliana na hawa vijana? Kubaliana na Papa Rocho ama vipi? Halo.
Hello Radio 47.
Karibu sana.
Na Ezekiel kutoka Malava Kabras.
Karibu sana Ezekiel.
Karibu sana.
Kwao kina Kwelenda.
Koko Bashiri Game Radio 47.
Endelea.
Manu kichwa,
Ndio.
Aha.
Chelsea kichwa, Arsenal kichwa.
Okay, Man U kichwa, Chelsea kichwa, Arsenal kichwa, eh?
Sawa, kauleni.
Hakuna yeyote anamkia ndugu yangu.
Hakuna mkia, ni vichwa vichwa.
Haya, tutakuwa na wewe hapa Mungu akipenda Jumatatu.
Asante sana kuongea nanyi.
Haya, Lucky Riana, Hasani Arocho na Katela, kijana wa Chelsea, mambo vipi? Karibu ndani ya 90 plus. Justus Nyamboga, fan wa Arsenali kutoka London, Nakuru.
Alafu naona Hassan Arani anasema hapo kwa Chelsea, mimi ni mwana Chelsea, akisema hapo itakuwa ngumu kumpiga Spurs nyumbani.
Hello.
Karibu sana.
Haya, karibu sana
Hello.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Victor.
Karibu sana Victor.
Karibu sana Vicky.
Baba yao kutoka hapa Narok.
Ndio.
Ndio.
baba yao.
Baba yao mwenyewe. Prediction yangu ni hii. Haya, Man U kichwa.
Ndio.
Tuende kwa Liverpool kichwa sababu wamelose sana. Haya, tukiende kwa Shabana FC Leopard, Shabana kichwa.
Ndio.
Haya, tuende kwa FC, tuende kwa Real kichwa. Na nikimalizia na Tottenham Chelsea, Tottenham kichwa.
Haya.
Hapo kwa Arsenal, Brighton kichwa.
Asante.
Brighton kichwa, eh?
Hiyo pia mniweke, mnipigie picha hata mimi Monday niko hapo.
Haya.
Tumekuwekea video.
Sawa.
Salamia sana Arocho.
Safi.
Haya. Alafu jana prediction zake ni kwamba kama mtu amepigwa sana sasa anampa kichwa.
Nashukuru.
Umesikia Liverpool amepigwa sana kichwa, Shabana amepigwa sana kichwa.
Kichwa.
United ameangukia sana United.
Hakusema hivyo. Halo.
Halo.
Hello.
Karibu sana nani mwenzetu?
Hello, Radio 47.
Karibu sana nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Beno Mtakim, niko hapa Masai Mara University.
Ndio.
Maseno, Maseno kwema.
Masai Mara, Narok.
Masai Mara mama Maseno. Oh.
Masai Mara Narok, Narok kabisa.
Karibu.
Ndio.
Katela Messi yako aje hapo?
Niko fiti.
Ubashiri wangu
Ndio.
Man U kichwa kama kawaida.
Asante.
Chelsea kichwa.
Hey.
Liverpool wamechapwa chapwa sana, watakubali wachape kwa mara ya tano.
Aha.
Kichwa.
Ndio.
Kichwa. Asante.
Haya, tunashukuru sana rafiki yetu, eh?
Okay.
Haya, asante.
Haya. Haya, na pia tunapokea simu na tunazungumza nanyi mitandaoni. Arocho ukiwa na ujumbe usio na wasiwasi.
Ndio, ndio.
Katela na hata Arocho na nino Lucky.
Kuna ule Eugene Micheka anasema nikiwa kwa gari kutoka Nairobi kuelekea Keumbu Kisii na wasikiliza kwa sana. Ajulikana kama Eugene Micheka. Alafu pale kwenye social media, tune in from Nakuru, show iko lit, anaitwa Kalarin Hazard. Anasema you're doing a great job.
Katika ukuta wa Radio 47 uliothibitishwa, arafa kibao kwa jamaa anajiita Collins Kolo Kibet anasema waiting for you from Pokot, tuned and I really enjoy. Mwingine anasema ni Festus Langat, this is anasema waiting from Happyland Girls Senior School on our way to Isinya from Kiserian. Huyu anatupata kupitia mitandao. Mwingine anasema vipi hapa, Emily Khandenyi anasema Kwalanda Oriena mwana wefu. Amesalimia Kwalanda.
Ndio.
Mwingine anasema vipi hapa, Kip Lewet Juspa anasema tuko pamoja, Kitale bidii booster kama kawa na tuko ndani ya Radio 47.
Haya, Lucky.
Alafu naona tuned from Kangemi ni Museveni Wilberforce, organizing secretary wa AFC Leopard Western Branch, ready for the trip to Kisii, Shabana must fall. Huyo ni Museveni. Alafu asema kwamba anaitwa jina Kapkengonyi. Anasema kwamba Msalimu Arocho, Katela na Hasani, kipindi bomba na Kuru tunasikiza.
Ati Kapkangoa?
Majina ya jamaa Kapkangonyi.
Kapkangonyi.
Halo.
Asi vipi?
Halo. Katika jezi sikupe tabu, unaweza ukaiweka hapo.
Kauleni. Nani Katela toka hapa.
Niko sawa.
Manake
Katela toka hapo.
ukicheka una Halo.
Halo Radio 47.
Karibu sana.
Hey.
Amope.
Halo bwana, nani mwenzetu na uko wapi bwana?
Naitwa Analyst, niko Meru.
Ndio.
Wow.
Salimia Lucky.
Niko wima brother.
Katela vipi?
Fresh kabisa.
Hii Man U naye imefanya hata ukanona.
Nimenona kidogo, si ndio? Wacha ni enjoy.
Hii wiki mbili.
Wacha ni enjoy.
Game zijazo kama tatu hivi utakota, hakuna shinda.
Ushindwe ulegee.
Sasa
Nasikia amevaa nguo nyingi.
Lucky.
Game ya Man U. Game ya Man U na Nottingham draw 0-0.
Ndio.
Game ya Chelsea na Tottenham ni Chelsea kichwa. Game ya Arsenal na Brighton, Brighton kichwa.
Ndio.
Game ya Real kichwa. Game ya Shabana wataumwa.
Oi.
Huo ndio ubashiri wangu.
Asante.
Asante.
Salimia watu kule Meru.
Meru tuko mbele pamoja.
Haya.
Asante.
Anasema hivi, naona Real Atletico anaongoza, kuna mechi inachezwa La Liga. Umesikia hiyo?
Hapo sasa.
Mbao 1 dhidi ya Real Betis.
Kauleni nimuone itwa coverage.
Porto imepigwa bao 1 na Morense. Mechi zinazochezwa. Tunaendelea kupokea simu na pia tunasoma messages, sio?
Yeah.
Arocho baby.
Olvi baby. Tamu tena sana. Umepotea wapi Olvi baby?
Pesa. Pesa Rocho.
I went now, Arocho baby. Oh, alafu Kauleni anaongea vibaya ati kwanza ukitaja taja Olvi baby hata hizi piga simu.
Hiyo sijataja vibaya. Rocho ndiye alikuwa anasema.
Alikusikia.
Arocho alikuwa anasema anakutamani sana baada ya Chelsea kufanya makurukuru.
Ngoja, Olvi si ulimsikia?
Mimi sikuongea vibaya.
Katela.
Yes sir.
How are you, a girl, Toto?
How you doing?
I'm very much fine, Mama. What about you in the studio, darling? Katela
Umefanya na blush manze na wewe ni mdemu.
Oh, talk to me, baby girl.
Hamna.
Katela.
Yes, Oli baby.
Mama na kuwatch live the way una swing kwa chair hapo, nice hair, headphones zimeendana na tracksuit yenye umevaa. So nigawe hiyo jezi yenye iko by your side ya SportPesa kindly.
Sasa where were you wakati wa
Yeah.
Ulikuwa wapi?
Si Arocho alimwambia atampelekea
Arocho atampelekea
Best ya Arocho.
Kwako tulia. Ni I'm talking to a baby girl. What's wrong with you?
Olive baby. Nikute pale inbox we talk.
Bye. Sasa by the way, kazi nzuri ambayo mnaifanya ndani ya studio, ninaona hapo Arocho baby, namuona hapo juu kiasi hiyo jampa yake. Hajawaambia mimi ndio nilimnunulia from Senegal, eh?
Olvi baby unachoma Olvi.
And Olivi baby, I like your selection. If this is the best that you could get from Senegal.
Nakwambia nani Kauleni?
Niambie.
Hiyo ni material ya Senegal. Don't joke with my Arocho baby.
Good job, good job.
Thank you, thank you.
Good selection.
Najua Senegal yake si ni Gidhu.
Kama ninadanganya, Kauleni. Kama ninadanganya, angalia manywele za Lucky. Lucky tulia. Mimi naongea na Arocho baby wangu. Ni nini una swing swing kwa kiti hapo?
Lucky, hizi nywele wanazizungumzia. Arocho, huyo Olivi baby kweli anahitaji zawadi. Huyu tutamtafutia jezi ya SportPesa, sio?
Olvi baby.
Tutamtafutia.
Nimekuwa mpole, yes.
Nataka nikuulize swali moja, ukijibu unapata t-shirt ya SportPesa League.
Jezi
Oh my God. Nikisema niulize ya pili, yes.
President wa Homeboys anaitwa nani?
President wa Homeboys anaitwa Mr.
Ndio.
Shimanyula, ukipenda Toto mwenyewe.
Huko ndani, huko ndani, huko ndani.
Alafu
Wewe, ngoja.
because unajua ni nakuanga ndani
Ngoja.
Olvi.
Arocho baby.
Olvi.
Hatuwezi kubali mnapanga maswali nyumbani alafu mnakuja hapa ati.
Na sawa, Kauleni.
Matokeo ya Sunderland uko nayo?
Niambie.
Kauleni. Arocho cheza chini. Kauleni.
Niambie.
Umeona Vile sisi nini Kakamega Homeboys, umeona vile tuko juu ya table, nakwambia hiyo APC Bometi ya Mambo Sukari huyo mwambie ajipange bana.
Homeboys ipo top kwa hakika SportPesa League.
Nakwambia iko top. Alafu Arocho Bedu ake walinipasha weekend kauleni ati Homeboys. Sasa hivi tuko top, Shabana wako chini yetu bana. Si tuko juu, si ndio kauleni?
Bila shaka.
Alafu kitu ilinibamba zaidi kauleni.
Sunderland.
Hao players wetu nakwambia Kakamega Homeboys tumejipanga. Nakwambia hao players majority of them apart from huyo Austin Omengo huyo.
Ndio.
Unapata hao wengine wote tulileta mafaces. Tuliona kama Brian Esianda yeye alipata green pasture alienda. Kama ni kapteni wetu huyu Mudavadi ma injury kiasi but anajaribu.
Ndio.
Sasa ni nini yenye mnataka na sisi Kakamega Homeboys? Mnaona tuko very much stable kama mimi PSG, mimi kama Msenegali, mimi kama Mchelsea. Hai.
Na Olvi baby, Chelsea walicheza weekendi?
Una matokeo ya Chelsea?
Hata sijajua kwa sababu hata leo nimeingia class kuinvigilate exam, that's why nimetune in saizi sijalala na kesho bado naraukia shuleni kwenda kuinvigilate exam hii ya grade 9 and grade 6 yenye inaendelea national exam.
Ndio.
That's why nimetune in ndani ya 90 plus live. Rochona smile.
Hey, jamani.
Na unge
Yes. Yeah.
Alafu nina hiyo jezi mimi mwenyewe by then nitakuja huko nitaichukua kwa studio huko tubonge na nyinyi tufanye uchambuzi because mimi mwenyewe personally mimi ni mwanadada mpenda sports na ni mwalimu wa Kakamega Penda School na Radio 47 imenibeba zaidi because I'm your die hard fan, unaona?
Ndio. Ndio.
Shasema.
Sasa hata msikuwe na wasiwasi. Kauleni.
Una sauti nzuri. Wewe utatugonganisha hapa studioni.
We, Olvi baby.
We focus kwa Rocho baby.
Ngoja, ngoja, Olvi baby.
Ndio.
Kuna mtu hapo kando yako?
Hata kuna mtu kando yangu.
Ndio, akupata akuweke busy. Asante sana.
Alafu siniongeko tu na Mambo Sukari kidogo.
Ndio.
Mambo Sukari.
Nywele si nzuri.
Ulimwe na studio msiani wefu ingo.
Ndi mlamu mwana weru.
Nakwambia ukipunguza hiyo umautinyi wako tu vile Arocho baby anasema, vile Kauleni baby anasema, vile Katela Maiti baby girl, ukipunguza tu umauti you are a very good. Ani sijui ni kusemeaje. Si unajua wewe tulisema ulibarikiwa na mizizi za mikono mpaka sister yangu Sabina like akikuona anatetemeka.
Olvi.
Kumbe sikujua watu ni mashemegi.
Hey, mpaka simu imekatika.
Kumbe ni mashemegi.
Olvi.
Huyu jamaa tulipokwenda mpira Kakamega hakurudi.
Ni mashemeji. Oh, alisalia Kakamega.
Umesikia?
Wakasalia na Olvi baby.
Hata wanasema ana misuli tinginya.
Sio alipotelea vibe.
Wewe tulia. Alienda sijui Vikings.
Maeneo yake.
Hey, jamani.
Olivia baby.
Halo.
Halo bwana.
Ni tena nimerudi.
Ndio. Sema nasi.
Sema baba.
Hey.
Oho, Olivia baby amemkanyagia.
Yani
Lakini Olivia baby ubashiri wake uli, hebu tuone wengine wanabashiri vipi.
Halo Radio 47.
Halo, karibu sana.
Inakuwaje Lucky? Mdiangara.
Davis Wafula vipi?
Inakuwaje?
Ulipata matokeo?
Umewacha mouthing?
Ulipata matokeo.
Shabiki anakusalimu tu la Kisumu amkue
Umewacha mouthing?
Sina mjibu.
kwanza. Msalimu tu kwanza.
Umewacha mouthing?
Acha mouthing. No, matokeo yana muhandle.
We Divas.
Inakuwaje?
Uko na matokeo ya Sunderland?
Kwani hatujacheza nao bado? Hata nyinyi mliumwa tu. Alafu kuna wengine bana. Hii Manchester kweli.
Wandindi.
Ndio sisi hao.
Ama mko
Hey, nini? Mbona una wivu? Si ufurahie mwenzako bwana.
Arocho mnacheza. Juzi nimeenda nimewatch game hapo na live update mpaka nastuka.
Unashtukshwa na nini jamani?
Wanapiga kitu cha dombolo. Angoa.
Una roho mbaya. Yaani wewe mwenzako akinawiri inakushtua.
Inastua hata laki na mouthing yake.
Mwalimu Wala bin Wala anakaa sura ya malaika lakini roho ya mbweha. Na mouthing.
Kuna mouthing. Hata jahili ya Chelsea anapigwa na Manchester. Ajahili ya Manchester anapigwa.
Na Yaya Palace pia alikuwa jahili.
Tena jahili tena hiyo tena huyu mtu wa Peace Gomez. Ubashiri wangu Diva hapa nikiwa Chemoroch, Massive Uasin Gishu kwa Domaika City.
Naam.
Ndio.
Endelea baba.
Ubashiri wangu Chelsea, mi ni fan wa Chelsea. Chelsea Tottenham, wacha nipige GG.
GG.
Wacha niweke GG hapo. Hiyo ni 2-1. Wataweza tulipua 2-1.
Wewe utafungia Chelsea.
Nimesema watatulipua, wewe ndio utafungia Tottenham. Ama ulikuwa umeambia strikers. Alafu kuja pale Real Madrid kichwa na shingo yote. United kwa umbali hakuna kuangukia tena, imeisha.
Ndio.
Imeisha hiyo, imeisha. Alafu Arsenal Welbeck.
Kwa hiyo unasema mashabiki wa Man U wasiifuate tena, kushinda kumeisha.
Unajua jamaa ndio Welbeck. Imeisha, tukutane next year.
Unasema ni msimu wa muhindi kuvuna.
Sasa muhimu ni kuvuna tu, kumira kumira.
Enyewe una shida nyingi sana Wafula.
Achemoroji, nasikiza watu wangu.
Asante.
Asante baba.
Asante.
Kumbuka ni Bashiri Game, kuna mechi za La Liga, Serie A, Bundesliga, SportPesa League na jezi kama ulivyosikia. Arocho umemwambia Olivier utacheza kama yeye.
Olvi baby atapata jezi yake rasmi.
Size yake unayo.
Amejibu swali.
Special. Size mnaendana.
Size yake ni Anaweza mimi anaweza fikia mwili huu.
Si kama yako. Kama anaweza ubeba.
Ana nafikiri sijui sijawahi kukutana naye.
Ama ni kama ya Katela?
Hujawahi kukutana naye?
Tulikuwa naye Kakamega na wewe.
Si mimi nimewaacha pembeni.
Laki.
Mimi hata sikuuliza ulimwacha wapi.
Uacha wapi?
Nilitaka tu kujua size.
Tulikutana kwanza, huyu ndiye alimleta kwangu. Kakamega inaitwa nini? School games.
Sifoni.
Wewe ndio ulimleta.
Ai.
Hata tulipokwenda ni finali ya mechi gani ile?
School games.
Klabu bingwa?
Sifoni pale.
Alikuja.
Yeah.
Akakuuliza sana.
Olvi baby utapata jezi.
Kwa hivyo size ni gani? Je, mnasema tulipatana
Olvi nadhani Katela ni mdogo.
mimi
Na anajua viwango sana.
No, Arocho Arocho utaturushia hii alafu.
Nani? Size nitarusha.
Halo Radio na TV47.
Hey, jamani.
Halo.
Kauleni.
Naambie baba.
Inakuwaje?
Tuko chonjo hapa na wenzangu kwenye 90 plus.
Arocho Shabana boy.
Ye baba. Tore Bobe.
Mko poa?
Kabisa.
Tuko gangari, tuko na Katela Messi.
Sasa mimi ni kijana mdogo Henry wa Murang'a.
Umesahau Katela Messi.
Katela Messi.
Yes I.
Yes.
Ukoje zisangu?
Niko poa.
Na Lucky
Sasa ni kijana mdogo Henry wa Murang'a.
Eriano usimwache nje aka mouthing.
Odoge.
Wewe nimemuona. Mko poa studio?
Kabisa.
Safi.
Kijana Henry mdogo wa Murang'a Mwasanali.
Ndio.
Naam.
Sasa kwenye prediction mimi naweza AC Milan na AC Milan wako na Atalanta GG,
Ndio.
Kesho itakuwa live hapa
Chelsea GG,
Aha.
Chelsea GG.
Arsenal Brighton GG,
Santa.
alafu Man U goal goal,
Sawa.
alafu kuja hapo Liverpool kichwa, alafu Arsenal Burnley tena Arsenal kichwa.
Ndio.
Aha. Kijana mdogo.
Hiyo ndio prediction yangu kama Mwasanali mwenyewe, kijana mdogo Henry wa Murang'a.
Thank you.
Wa Murang'a.
Kamuranga kenyewe. Sasa lake kuna swali tuliuliza la yule mchezaji who is the player.
Ndio.
Tunaweza tukapata jawabu?
Guess the player.
Guess the player. Tunaweza tukapata jawabu? Ndio huyo. Watu walijaribu.
Kingsley
Waligonga ndipo.
Kings Coman.
Coman.
Kingsley Coman. Kila nikimuona nakumbuka finali klabu bingwa akifungia dhidi ya Chelsea.
Ndio. Bayern.
Na akaondoka na ushindi wa bao 1. Chelsea ya Tuchel wakati huo. Bwana, ndio hivyo tunamaliza kipindi cha leo. It's been real guys.
Naam.
Kwa hiyo Danko alikuwa leo producer, anaitwa
Ndio.
Bila shaka.
Askofu Duncan. Duncan Mu Askofu
Askofu.
Mutua.
Mutua. Good, good girl.
Mutua. Duncan Mutua.
Mutua, washindi wote tutawasiliana nao. Tulikuwa pia na director, mtaje unavyomtaja papa.
Papa.
Tallest man in Vihiga. Ama si huyo?
Yeye Ni yeye Inonda.
The tallest man in Vihiga. The man, the origin.
Luanda.
Ai.
Nasema Luanda.
Sasa
Si ndiye anasema, si mimi.
But Luanda is in Vihiga.
Si ndiye anasema hapa, si mimi nasema.
na si ndio naendelea.
Lakini
Mama atakuja kujisema basi.
Mimi nashangaa.
No, Luanda siko Vihiga.
okay, sawa. Si ngoja tumalize show alafu mtapigana. Hakuna mtapigana tu.
Tupatane huko kwa room, ngoja nimwambie kama Vini na Lamini ama wote wawili.
Na yake ama Inonda. Utapapa.
Sandwich.
Heavy commercial.
Kwa hiyo Inonda, thank you very good. Tulikuwa na Patrick Mwaura, producer wetu pia.
Ndio. Sam masuala ya sound.
Sam Sound sio? Nimemuona pia Covenant.
Naomi leo yuko?
Okulayon. Graphics Naomi.
Naomi.
Covenant kwenye upande wa digitali.
Digital.
Covenant ante Okulayon?
Okulayon. Yeah.
Na hilo swali pia lilishughulikia, limesukuma sana traffic. Nani mwingine?
Wadhamini.
Wadhamini SportPesa League tunao mpira hii na sasa wiki ijayo ndo hiki ni kionjo tu. Zawadi zinaanza sasa wiki ijayo. Tunafurahi sana wametushika mkono kunogesha kipindi cha leo, sio?
Ndio, imeng'aa sana.
Na tuifuatilie ligi yetu SportPesa League.
Imeng'aa sana.
Mimi naifuatilia sana Shabana na Ingwe.
Asante.
Personal interest.
Mechi kubwa hiyo.
Na Mathare na Kogalo pia.
Yeah.
Mechi kubwa.
Alafu umesema Tusker kule.
Watatuambia kwa nini wanaenda Murang'a.
Ama ni kwa sababu ni SportPesa Stadium.
Ndio uwanja wao. Ndio labda ndio uwanja wala sasa morali yao iko juu wakiwa kule.
Walai. Mwingine laki tumewamaliza.
Tumemaliza.
Imependeza, imefurahisha, lakini hope utazingatia aliyosemwa na Wafula, sio?
Ajab. Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Kuhusu Odhoge.
Akate mouthing.
Odhoge.
Odhoge.
Mouth
Imekuwa ni 90 plus
Omunua.
unasema mouth
ndani ya radio
kama
na TV47. Mie ni Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Katela Meisi.
La Keriano, Goodish Soccer Academy, good job.
Nani?
Anaitwa Goodish Soccer Academy, anasema kwamba anasikiliza.
Aha. Wajua tukishamaliza tushataja majina huwa tunaondoka.
Unajua sasa amesema kwamba usitoke kama hujataja.
Wacha mouthing.
Radio.